Baada ya Manispaa ya Mtwara Mikindani kuwataka wafanyabiashara wa mboga mboga na matunda kuondoka katika soko kuu la Mtwara mjini na kuhamia soko la Kiyangu, hali hiyo imesababisha kushuka kwa mauzo, hali ambayo imepelekea halmashauri hiyo pia kupata mapato kidogo yatokanayo na ushuru wa bidhaa sokoni hapo. Haika Kimaro ametuandalia taarifa ifuatayo.
Wakiwa sokoni hapo, wafanyabiashara hao wamedai kuwa kitendo cha manispaa kuwahamisha kutoka soko kuu na kuwataka kwenda soko la Kiyangu kumeathiri biashara zao, kwani walikopelekwa hakuna wateja, huku baadhi yao wakidai kupoteza mitaji.
Chanzo hapo unavyotuona tulisambaratishwa, tukapelekwa kwenye soko fulani, huko ndo kuliko tusababishia mpaka tukafikia hatua ya mitaji yetu kuua. Naelewa, tulitolewa hapa tukapelekwa Kiyangu. Tulivyofika Kiyangu, kwa kweli kule hatukuwa tunampata mteja hata mmoja wa kuja kuuliza nobe biashara yako.
Ndiyo, tuongee ukweli tu, na hata hawapati hela kwa sababu ile soko mshaliharibu.
Biashara pahala popote ni watu. Watu wakipungua biashara lazima iumbe. Kwa maana namna moja au nyingine, kitendo cha kutoka watu hapa kwenda Kiyangu ndicho kimesababisha biashara hapa kuyumba, na unavyoona biashara zingine hazitoki vizuri.
Plumes Achula ni mkusanyaji wa ushuru katika soko kuu la Mtwara. Anasema kitendo hicho kimesababisha wafanyabiashara kwenda eneo la Sabasaba ambalo sio rasmi, hali iliyosababisha mapato kushuka kwa kiasi kikubwa, huku mwanasheria wa manispaa ya Mtwara Mikindani Sifaeli Kulanga anakiri manispaa kuathirika kimapato kutokana na hali hiyo.
Tokea limefanyika zoezi hili la kuweka mabango pale katika eneo siku ambalo kunashusha mboga mboga hizi za mama au wafanyabiashara, kidogo sisi tukapata tabu ya kukusanya sisi mapato yetu ambayo kunakusanya tokea kipindi cha nyuma mpaka kufikia tarehe ile ambayo ameanza zoezi lile, kidogo kiwango kimeshuka katika swala la ukusanyaji. Ilikuwa inatokea kwa siku moja tunakusanya 250,000, tumeshuka 200,000, 150,000, 180,000, nafikia kipindi 120,000, nafikia kipindi 80,000 mpaka 70,000.
Manispaa inaathirika kwa kiasi kikubwa kwa sababu shughuli zote sasa za maendeleo zinashindwa kufanyika.
Kutoka Mtwara, Haika Kimaro, Mwananchi Digital.